السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo ninaihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah, kwani kwa hakika kabisa wamefuzu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma al-maqsudu bis-salaf? Hadha huwa unwanu liqa'ina ma'a hadhihi al-khutbah al-karima. والله جل وعلا نسأله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ما المقصود بالسلف؟ Ni nini makusudio ya salaf, yani neno salaf au as-salafiyya au manhaj as-salafi. Ma al-maqsud bis-salaf? Makusudio ya neno salafi ni nini? Tunaposema usalafi au salafi au manhaju salafi au da'watu salafi ni kitu gani? Kuna ambao wanaelewa maana yake ni nini. Allah awazidishie uelewa na ufahamu na kushikamana na manhaji hiyo. Na kuna ambao wanasikia tu salafi salafi, manhaju salafi, da'watu salafi. Salafi ni kitu gani? Hawaelewi. Na wapo ambao wameeleweshwa vibaya, wanasikia tunao kwamba kuna salafi, Vijana hawa wa kisalafi, hii ni madhhabu mpya, kundi jipya, dini mpya ambayo inafadhiliwa na Wamarekani, maneno hayo pia yapo, au inafadhiliwa na chama tawala, maneno hayo pia yapo. Wanalipwa mapesa kwa lengo la kuharibu na kuivuruga dini hii ya Kiislamu. Hayo pia yapo, ambayo yamewapelekea baadhi ya watu wengi kukosa na kukimbia kabisa katika vituo ambavyo vinalingania katika da'watu salafia. Hawataki hata kuwasikia watu wanaoitwa masalafi kwa sababu ya maneno ambayo wameyasikia. Lakini je, ukweli ni upi? Ni nini salafi? Suala hili aliulizwa al-allamatu al-sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Aliulizwa swala hili al-allama huyo, shekhe huyo Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, ambaye maarufu, anafahamika mno, alim katika maulama, ambaye wanawachuoni wengi wa zama hizi wanamtambua vizuri, na baadhi yao wamefika kusema Ibn Taymiyyah hadha zaman, huyu Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ni Ibn Taymiyyah wa zama hizi, kwa ile kazi aliyoifanya na kwa ile ilmu aliyopewa na katika kila fani ambapo yeye ametia mkono wake. Aliulizwa na yeye vile vile, mal maqsudu bisalafi, nini maksudio ya hili neno salafi? Faajaba biqawlihi rahimahullahu ta'ala, akajibu kwa kauli yake Allah amrehemu. Haya utayapata au jawabu lake hili katika kitabu Fatawa Nurun ala Darbi, katika juzuu ya mwanzo sahifa nambari 35 kwa mujibu wa chapa nilionayo. Akajibu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen akasema, as-salafu ma'anahu, neno salafi maana yake, wachilia mbalini zile maana ambazo umeokota ukota nje. Anasema alim huyu, as-salafu maanahu, neno salafi maana yake almutaqaddimuna, ni watu wenye kutangulia, watu waliotangulia ndio wanaitwa as-salaf kwa upande wa lugha. Na naam, neno salaf hata katika Qur'anul Karim limekuja kwa maana hiyo. Ukiangalia katika suratul Anfal, Allah tabarak wa taala anasema afa Allahu amma salafa, amasamehe Allah yale yaliyotangulia. Wa hakadha akasema tena Allahu jalla wa ala katika sura nyingine anasema yughfaru lahum ma qad salafa, yughfaru lahum, patasamehewa kwao ma yale ambayo qad salafa, yamekwisha tangulia. Neno salaf kama anavyosema Ibn Uthaymeen maana yake ni hivyo. Hata ukisoma katika suratu Az-Zukhruf katika aya nambari 55 56, Allahu jalla wa ala anaelezea kuhusu watu wa Firaun akasema, falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, wakati walipotuudhi watu wa Firaun, intaqamna minhum, tuliwatia adabu, faaghraqnahum ajma'in, tukawazamisha wote. Halafu nambari 56 anasema faja'alnahum salafa, faja'alnahum salafan wa mathalan, tukawafanya watu wa Firaun salafan, kuwa ni watu waliotangulia, wa mathalan, na ni mfano lilakhirin, kwa wale watakaokuja mwisho. Tunapata hata katika Qur'an maana ya neno salafi, maana yake ni kitu kilichotangulia au watu waliotangulia. Ibn Uthaymeen alipoulizwa nini maana Au nini makusudio ya neno salaf? Akasema almutaqaddimun. As-salafu maanahu almutaqaddimun. Neno salaf maana yake ni watu waliotangulia. Fakullu mutaqaddimin ala ghairihi fahuwa salafun lah, kila mwenye kumtangulia mtu mwingine asiyokuwa yeye, huyo ni mtangulizi wake. Hii ni maana ya neno salafi katika lugha. Ukichukua maana hiyo hiyo katika lugha, wakati dini hii inakuja ndiyo kwanza inashushwa, anapewa wahi Mtume, waliotangulia dini hii kuipokea ni kina nani? Hao ndio as-salafu, watangulizi waliopokea dini hii. Lakini Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anasema sasa, ukiwachilia mbalini maana hiyo ya kilugha, anasema walakin idha utliqa lafdhu salaf almuradu bih alqurun thalathatu almufaddala. Ibn Uthaymeen anasema idha utliqa lafdhu salaf, linapowachwa kutumika neno hili salaf, likitumika neno hili almuradu bihi, kinachokusudiwa kwa neno salaf alqurunu thalathatu almufaddala, panakusudiwa kwa neno salafi karne tatu zenye kufadhilishwa, karne tatu zenye kufadhilishwa. Karne hizo amezifadhilisha nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akatwambia khairukum, bora yenu nyinyi, karni ni hii karne yangu niliyo nayo mimi. Thumma alladhina yalunahu, kisha wale wanaowafuatia hawa. Thumma alladhina yalunahu, kisha wale wanaowafuatia hawa. Hizi ni karne tatu bora amezifadhilisha Mtume salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ibn Uthaymeen anasema ukisikia neno salafi usipate tabu, elewa kwamba almuradu bihi, kinachokusudiwa kwa neno hilo as-salaf, alqurunu thalathatu almufaddala, karne tatu zenye kufadhilishwa. As-sahaba, anaanza kutaja ya mwanzo akasema sahaba. Ukisikia as-salafu salihu, wema waliotangulia, as-sahaba ni sahaba, na maana ya sahaba, maana ya sahaba kama anavyosema Ibn Hajar, man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahaba maana yake ni mtu aliyekutana na Mtume salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa amana bihi, na akamwamini mtume huyo. Wanatoka hapo kina Abu Jahal wamekutana na mtume lakini hawajamuamini. Man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa amana bihi, akamwamini, wa mata ala dhalika, na akafa juu ya hali hiyo ya kuamini. Wanatoka waliokutana mtume na wakamwamini, baadaye wakaritadi, hao hawaiti masahaba. Wanatoka wanafiki, hawaiti masahaba. الصحابة من لقي النبي صلى الله عليه وآله وسلم وآمن به، أكمواميني، ومات على ذلك، أكفى katika hali hiyo. Kwa hiyo ukisikia as-salafu, Ibn Uthaymeen anasema usisumbuke na maneno ya watu wengine, elewa maana yake as-salaf inakusudiwa likitumika neno hilo karne tatu bora. Ya mwanzo as-sahaba ni karne ya masahaba, watabi'un, karne ya pili ni matabi'ina. Matabi'ina ni watu ambao hawakumuona mtume lakini wamekutana na masahaba wakasoma kwa masahaba, hawa ndio matabi'in, karne ya pili hiyo. Watabi'uhum, na anasema Ibn Uthaymeen, na wale waliowafuata hao matabi'in. Hizi ndizo karne tatu bora. Waliowafuata matabiina ni wale watu ambao hawakuwaona masahaba bali wamewaona wanafunzi wa masahaba wakasoma kwa wanafunzi wa masahaba. Hizi ni karne ambazo mtume mwenyewe amezizaki, akasema bora ya karne ni yangu, kisha inayofuatia, kisha inayofuatia. Ukisikia Anasema Ibn Uthaymeen, haulai humu salafu salihu, hao masahaba watu wema, matabi'i hao wanafunzi wa masahaba, hao wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, atba'u tabi'in. Haulai humu salafu salihu, hao ndio watu wema waliotangulia katika dini hii. Ukisikia neno as-salafu salihu ni hao masahaba, matabi'in, atba'u tabi'in. Sasa mtu mwingine, Ibn Uthaymeen bado ana maneno niendelee nayo, anasema waman kana ba'dahu, na mtu mwingine ambaye amekuwa baada ya hao masahaba, amekuja baadaye huyu, masahaba hawapo, amekuja baada ya matabi'in, amekuja baada ya atba'u tabi'in. Waman kana ba'dahu, na mtu yoyote ambaye amekuwa yuko baada ya hao, wasara ala minhajihim, mtu huyo aliokuja baada ya hao akawa amekwenda juu ya njia yao, juu ya njia yao. Njia ya nani? Njia ya masahaba. Njia ya nani? Njia ya matabi'in. Njia ya nani? Njia ya atba'u tabi'in. Ukisikia sasa manhaju as-salafi ndiyo hiyo. Isikubabaishe neno manhaju salafi, manhaju salafi, ad-da'watu salafia. Ukisikia ndiyo hiyo njia waliopita masahaba, njia waliopita matabi'in, njia waliopita atba'u tabi'in. Masahaba, matabi'in, atba'u tabi'in, hawa ndio as-salafu salihu. Aliyokuja baada ya hao hawezi yeye kuwa ni salafi, yeye anaitwa akiwafuata hawa katika yapi tutaeleza. Akiwafuata hawa yeye anaitwa as-salafiyu. Lazima hukumushe kuwa kuna yau an-nisba. Yeye ni mtu mwenye kuwafuata masahaba, matabiina, atba'u tabi'in. Uzuri ulioje wa watu hao au wa mtu huyu. Pana jambo la kuchukizwa hapo. Kuna ubaya kuwafuata masahaba, kuna ubaya kuwafuata matabi'in, kuna ubaya kuwafuata atba'u tabi'in. Utaona kumbe watu wametiwa tu kasumba, lakini hakuna kitu kizuri ambacho kitamfikisha mtu salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuifuata aliyokuja nayo mtume kwa kupitia wanafunzi wake hawa masahaba, matabi'un na atba'u tabi'in. Njia waliopita hao ndio yaitwa almanhaju as-salafi. Nas'alu Allah at-tawfiqa wat-thabata. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibn Uthaymeen amesema mtu aliyokuja baada ya watu hao, wasara ala minhajihim, akenda juu ya njia yao, fa innahu mithluhum ala tariqati salafi, mtu huyo atakuwa mfano wa wale juu ya njia ya masalafi. Wa in kana mutaakhiran anhum fi zaman, hata kama atakuwa ni mtu mwenye kukawia katika zama na hao, yeye yuko zama nyingine na hao wako zama nyingine, madam anawafuata hao masahaba, matabi'in, atba'u tabi'in, basi yeye ni katika wao, anawafuata katika yapi? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 100 katika suratu Tauba, anasema Allah jalla wa ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, na watangulizi wa mwanzo, min al-muhajirin wal-ansar, ambao ni muhajirina na ansar. Min iliyotajwa hapa libayani aljins, sio min litab'id, inawakusanya wote masahaba muhajirun na ansar. Wasabiquna alawwaluna, Min almuhajirina wal ansar, na watangulizi wa mwanzo katika muhajirina na ansar. Zingatia haya maneno. Kisha Allah anasema hivi, walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao si muhajirin si ansar, ittabauhum, wamewafuata hao muhajirun, wakawafuata na ansar, biihsani, wamewafuata kwa wema, biihsani, wamewafuata kwa wema. Kuwafuata kwa wema ni vipi? Anasema al-allamatu Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi Taysir al-Karim ar-Rahman, katika tafsiri yake inayoitwa hivyo, akiwa anatafsiri aya hii, walladhina tabauhum biihsani, wale wanaowafuata masahaba, matabiina, atba'u tabi'in kwa wema. Kuwafuata kwa wema ni vipi? Akasema bilitiqadat, ikawa wanawafuata masahaba kwa itikadi, ikawa itikadi yako wakati wowote, zama zozote, popote ulipo, akida yako ni kama akida ya masahaba. Naam, wewe umewafuata wao kwa wema. Bilitiqadat, ikawa wanawafuata kwa itikadi, kwa akida, wal aqwali, na maneno, wanawafuata kwa itikadi na kwa maneno, wal a'mali, na kwa vitendo. Huyu anaitwa as-salafiyu, mtu mwenye kuwafuata as-salafu salih. Hii as-salafiyu ni nisba na imepunguzwa maneno kule kusema mimi ni mtu ninayewafuata masahaba katika itikadi yao na maneno yao na vitendo vyao, yaani katika dini. Chati nieleweke vizuri, maana kuna watu hujitia pambani wakisikia kwamba tunafuata masahaba wanasema naam, vizuri kabisa, basi hebu rudini na nyinyi mjenge nyumba zile za kukandika kwa udongo, halafu msipande gari, msipande ndege. Haya ni mambo katika mambo ya kidunia. Panazungumzwa kuwafuata hawa watu katika dini. Hakuna mtu aliyeelewa dini vizuri kutoka kwa mtume kuliko watu hawa waliosomeshwa na mtume mwenyewe. Hawa ndio wana ufahamu mzuri wa aya kuliko mtu mwingine yoyote. Hakuna watu walioelewa vizuri hadithi za mtume kuliko hawa ambao mtume kakaa nao kitako mwenyewe akiwasomesha, akitembea nao, akipigana nao jihadi, akila nao, akilala nao, akiwauliza mnanielewa, mwaelewa nini maana ya kitu fulani? Wakija na maana nyingine, naambia la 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 la, maana ni hii katika jambo hili. Kuwafuata hao ndio salama. Anasema Al-Allamatu Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di, fahaulai, watu hao salimu min ad-dammi, wamesalimika kutokana na kusema vibaya na lawama. Hao wako katika salama. Wa hasala lahum nihayatul madhi, na kwao utapatikana watu hawa mwisho wenye kusifiwa, mwisho mzuri utapatikana mwisho mzuri kwao na karama kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allahu jalla wa ala, ukiwacha aya hiyo au tuikamilishe, anasema Allahu jalla wa ala, walladhina tabauhum biihsani, wale ambao wamewafuata hao nani? As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, wamewafuata kwa wema. Allah anasemaje? Radiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao. Wepi? Chati unifahamu kwa makini, alladhina tabauhum biihsani, masahaba, matabiina, atba'u tabiina wameridhiwa na Allah. Walladhina tabauhum, na wale waliowafuata hao masahaba biihsani, kwenye aqida, kwenye aqwal na kwenye a'mal, hao radiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Waradu anhu, na wao kwa kufanya kwao hivyo wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Watapata nini hawa? A'adda Allahu lahum jannati, Allah ameandaa kwa ajili ya watu hawa mabustani, tajri tahtaha al-anharu, inapita chini ya mabustani hayo mito ya maji, ya maziwa, ya asali, ya ulevi. Khalidina fiha abada, wawe wao ni wenye kukaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, Huko ndiko kufuzu kuliko kukubwa. Kunapatikana vipi? Kwa kuwafuata hao. Kwa hiyo ukisikia as-salaf, ad-da'watu salafia, inalingania katika kuwafuata masahaba kwenye aqida, kuwafuata masahaba kwenye akwali zao, kuwafuata masahaba kwenye amali zao. Hivi ni mtu wa aina gani asiyetaka kumfuata Abu Bakar radhiyallahu anhu? Labda Shia. Ni mtu wa aina gani asiyependa ufahamu wa dini yake kama ufahamu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu? Nani asiyependa kama ufahamu wa Uthman wa Ali bin Abi Talib wa Zubair wa Talha wa Sa'id wa Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Amr, Abdullah bin Umar, Abu Dharr al-Ghifari na wengine wote katika masahaba? Nani asiyependa kuelewa aya au hadithi, kufahamu dini kwa ufahamu wa watu hawa, kuwafuata watu hawa katika ufahamu wa dini, sio katika mambo ya kidunia, katika ufahamu wa dini? Huo ndio usalafi. Ukiwafuata hawa katika haya, jiite salafi, usijiite salafi, wewe ni salafi. Ndugu zangu Waislamu, ni ngumu kukamilisha maudhui hii katika hutuba moja, muda umekwenda, hapana budi tusite hapa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardahu ya karim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.